Dears, tuandae mchemsho wa kuku mtamu sana. Sasa ukitaka mchemsho wa kuku wako uwe mzuri na mtamu sana na uwe na rangi nzuri, kwanza chagua kuku jike. Unaona ana hayo mafuta, haya mafuta ni salama tu, hayana shida. Kwa hiyo hayo mafuta atakayosababisha supu yako au mchemsho wako uwe mzuri na mtamu sana. Ukichukua dume utapata supu ina mchuzi tu jeupe, kwa sababu hayo mafuta hayo hana. Unaona hizo rangi za njano njano zinasababisha supu yetu iwe tamu sana. Hapo nimeshamkatakata kama mnavyoona, na rangi nzuri inavutia. Hayo ni mafuta atakayosababisha supu yetu ionekane vizuri, lakini pia na ladha nzuri. Nitakuwa na kitunguu swaumu kijiko kimoja, nitakuwa na ajinamoto kidogo tu. Wanasemaga ajinamoto ni kemikali, lakini jamani, supu tunaichemsha muda mrefu sana, kwa hiyo kemikali itakufa. Nitakuwa pia na chumvi na nitatumia vitunguu viwili na viazi kwa idadi unayoiona, lakini ni option, unaweza ukaweka au usiweke viazi. Kwa hiyo kwenye sufuria tutaweka vitu vyote isipokuwa viazi tu. Viazi huwa tunaweka mwishoni kabisa nyama ikishakuwa imeiva, na nimesema ni option, kama unapenda unaweka, kama upendi usiweke. Lakini naomba nikumbushe, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, usiache kusubscribe, kushare na comment. Natambua sana mchango wako na inanipa nguvu. Kwa tutaendelea kwa kuweka viungo kama ulivyoona, kitunguu swaumu, tangawizi, ajinamoto na chumvi. Na pia nitaweka maji. Maji huwa natumia lita 1.5. Nategemea na wewe unataka supu yako iweje. Niliacha supu yangu ikachemka vizuri na imeshaiva kama unavyoona hapo, mafuta hayo mazuri ya kutosha. Hayana shida, haya hayana madhara yoyote, na of course yanasababisha supu yako inakuwa nzuri na inakuwa na muonekano mzuri, na sijaongeza mafuta. Kwa hiyo nitafuata viazi na hivi viazi unaviweka mwishoni kabisa wakati hiyo supu imeshaiva, au unaweza ukaitumia ikiwa hivyo hivyo. Na kama unapenda spice unaweza ukaongeza hapo. Kwa hiyo utaviacha hivi viazi viive, lakini visirojoke, visije kulainikia kwenye hiyo supu. Kama unavyoona mafuta haya yamejitoa kwenye ile ngozi, yamesababisha mchemsho wako unakuwa mzuri, unakuwa na muonekano mzuri, lakini pia unakuwa mtamu sana. Na wengine wanaogopa mafuta kwamba haya yana shida, lakini hapana, kiafya ni mazuri. Mchemsho wetu upo tayari, ni mzuri na mtamu sana. Hapo unahitaji tu limao, pilipili na chapati yako. Kama mnavyoona kuku jike ametutolea mchemsho mzuri sana, una rangi nzuri, lakini ingekuwa dume ungepata mchuzi mweupe na nyama pia huwa inakuwaga ngumu sana. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa kutoa muda wako na kusikiliza na kuitazama video hii. Naomba usiache kushare, kucomment na kusubscribe kwa ajili ya video zingine nzuri zaidi kuhusu mapishi. Bye.